Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko mbalimbali ya viongozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses, amesema kwamba uteuzi wa viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Damasi Daniel Ndumbaro ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Yusufu Masauni ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachamba Kijaji ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulengo ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Bi Gerson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Dr. James Henry Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Dr. Stefano Justin Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Dr. Suleiman Hassan Selela amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Stefano Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Profesa Muhammad Yakubu Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Bwana Anderson Guku Mtatembo ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Mobhare Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamadi Kamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi CP Suzani Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Na Bi Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar tarehe 10 Disemba 2024 kuanzia saa 5 asubuhi.